To my channel. And also press this bell icon.
Magoli 3, ushindi wa pointi 3 na mpo kileleni, taarifa inakupa.
Huku kwenye geti la pili, wewe njoo. Toka hapo
Tujuze kwanza.
kwenye gari la wachezaji huku, huku njoo.
Yani kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeelewa bwana, aliyeumba ardhi na mbingu, sawa kutokana na matokeo tuliyopata na kiwango walichokionyesha wachezaji wetu, umeelewa bwana. Hapa ndo unapata taswira kwamba swala la watu wanywe mtoli alafu nyama watazikuta wapi? Watazikuta chini. Yaani wana Simba wanatakiwa watulie, sawa, kwa sababu hii kitendo cha kuongea ongea sana tunakuja tunawapoteza nini? Tunawapoteza wachezaji wetu. Kikubwa ni kuwapa nini? Kuwapa pongezi nini wachezaji wetu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa, lakini kikubwa tunamsifu mwalimu, tunawasifu uongozi wetu, tunawasifu na wachezaji kwa kuipambania nini timu, kwa sababu tumeona commitment imetoka hali ya juu, ingawa sometime timu ilikuwa inacheza, sometime ina flop, sometime inafanya nini inacheza, lakini kikubwa ni kile tunachokitafuta. Lakini naona kabisa kwamba tunaelekea kukipata. Tukishatoka mechi ya leo, tukicheza mechi inayofuata, kuanzia mechi ya tatu balaa itakuwa zito sana, kwa sababu wachezaji wana mabadiliko ni makubwa sana, kwa sababu wachezaji ni wadogo, umeelewa bwana, alafu bado wametoka kwenye vilabu vidogo.
Kuna mabadiliko eh?
Kwa hiyo unakuta yani ile pressure ya mashabiki, hawajawahi kukutana na mashabiki wengi kama waliokuwa Simba. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta ndio maana sometimes mchezaji anaweza akafanya kitu hivi. Sasa pale hatutakiwi tupige kelele, tunatakiwa tufanye nini? Tuwapigie makofi, tuwafanye nini? Tuwapongeze. Lakini kikubwa tunashukuru leo kwa kupata point 3. Hii ligi ndio imeanza na ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Hao wanaendelea kudhamini, waendelee kutafuta vilabu vingine waviongeze tu. Lakini sisi taratibu zetu ni zile zile. Si mwaka huu msemo wetu ni tunashinda mechi zetu basi.
Mnashinda mechi zenu. Hizi alama zinamaanisha nini sasa kwenye mbio za ubingwa?
Alama hizi kwenye mbio za ubingwa, ubingwa bado, ligi inaendelea, tusiwe waoga. Umeelewa? Hawa jamaa unajua ukisema sasa hivi timu yetu inaweza kachukua ubingwa wakawia kutafuta majina ya wachezaji wetu wakawatia kwenye vibuyu. Umeelewa bwana? Lakini kikubwa tunashukuru tumepata pointi 3 na goli 3 na tayari golikipa wetu bwana Musa Kamara, golikipa la dunia, tayari ana clean sheet moja.
Mlionekana kama kipindi cha kwanza mmeanza chini. JB wewe ni mtu wa mpira, tuambie sababu ilikuwa nini wachezaji wenu kuwa chini? Afu tuambie namba 10 Ahoua vipi maendeleo yake?
Siku zote mtu yoyote hata marathon, ligi ni marathon. Huwezi ukakurupuka una wala wachezaji sio manguruwe, wale ni wachezaji wakubwa. Lazima timu yoyote inaanzia chini wanapoanza kucheza. Dakika 15 za kwanza timu huwa inaanzia chini, alafu kila muda unavyozidi kuongezeka ndio unafanya nini? Unaongeza. Yaani huo ndo kawaida ya mpira siku zote. Umeelewa? Hata Real Madrid ukenda Barcelona huwa anaanza chini. Unaanza taratibu, unapiga pasi nyingi. Ball possession wewe mwenyewe umeiona kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Umeelewa eh? Hawakuweza kabisa Kagera kupossess na Simba. Na kikubwa ninachokifurahia ndani ya Simba sasa hivi, mpira ukipotea ndani ya sekunde 5, mpira ushafanya nini? Ushapatikana, kwa sababu kutokana na zile triangulation ambazo zinawekwa ndani ya nini, ndani ya uwanja. Kwa hiyo swala la kuanza chini ni swala la kawaida kwenye mpira. Timu zote kubwa ndio zinavyoanza, huwa hazina pressure. Timu ndogo huwa ndio zinaanza kwa papara, lakini unaanza chini unaelekea wapi? Unaelekea juu.
Unaelekea juu. Namba 10 Ahoua?
Ni vitu vya kawaida, ndio kama kile nilichokuambia, wachezaji hao wametoka kwenye vilabu vidogo, ila sasa umeelewa bwana, ili wapate momentum lazima wazoee hii pressure ya nini ya mashabiki. Na ndio maana unakuta vitimu vidogo vidogo kama kina Azam hawa, unakuta pressure ya mashabiki inakuwa nini?
Nini we? Meneja we.
Inakuwa ndogo, na ndio maana wanashindwa kufanya nini? Wanashindwa kucheza mpira. Lakini kwa sababu ameshakuja Simba na hii ni mechi yake takribani ya tatu yenye kiushindani, yenye ushindani.
Mimi natoka.
Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa atakuja, atatulia, atacheza mpira. Ni pressure tu ndio inamsababisha ashindwe kucheza mpira.
Oi.
Yule ni MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Unaona linaondoka hilo.
Si umeelewa? Na wachezaji wengi wanaokuja wanakuwaga ni hivyo hivyo.
Linaondoka basi. Liko wapi?
Umeelewa bwana, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye nini, kwenye mpira.
Kwenye waandishi wa habari hapa njoo.
Tuambie Awesu Ali goli alilofunga.
Yule ndo fundi wa mpira. Yaani unapomzungumzia fundi wa mpira sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania ni Awesu Awesu. Usizungumzie goli, hata aina the way anavyocheza, mikimbio yake, anafungua, anafunga, anafanya nini? Umeelewa? Yule ndo Awesu Awesu. Ile ndo maana halisi, na ndio maana alikuwa anafanya nini? Anagombaniwa. Yaani KMC wamemuuza mchezaji, lakini bado stili walikuwa bado wanafanya nini? Wana demand naye kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo Awesu yule ndo Awesu Awesu. Na ndio maana ukaomba ubaya ubwela, na niliwaambia hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikashindana na Simba kwenye kugombania nani mchezaji. Kama Young Africans alishindwa kugombania mchezaji na Simba kipindi tunamchukua nani? Bernard Morrison, wangeweza KMC. Umeelewa? Kwa hiyo leo Awesu Awesu yani amewalipa uongozi kwamba kwa nini mlikuwa mnanigombania. Ndio chuma ya pili ile umeiona, afu fundi mwingi sana pale uwanjani.
GBC 8 ni kama mashabiki baadhi wamemkatia tamaa Steven Mukwala. Vipi kwa upande wako?
Sio watu wa mpira hao.
Huwezi ukamkatia mchezaji tamaa kwa sababu Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anaenda Real Madrid, alicheza mechi 4, no goal. Lionel Messi anaenda PSG amecheza mechi 5, no goal. Cristiano Ronaldo huyu huyu anatoka Real Madrid anaenda Juventus mechi 5, mechi ya 6 ndo anafanya nini? Anafungwa. Sasa wewe umkatie tamaa sawa Mukwala ndio kwanza hii mechi ya ngapi?
Moja.
Mechi ya kwanza ya nini? Ya ligi. Sasa unamkatia Mukwala tamaa vipi? Huyu atakuwa sio mtu wa mpira.
Performance ya Simba kiujumla GB 64 imekuridhisha?
Performance imenilizisha. Performance imenilizisha, performance ni nzuri. Umeelewa? La, bado sijalizika kwenye magoli. Tunahitaji magoli. Yaani msimu huu tunahitaji nini? Magoli. Turudishe Simba yetu. Umeelewa bwana? Simba yetu ile kwamba mtu akija nyumbani lazima achezee chuma kuanzia 5 kwenda juu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo bado hatujalizika kwenye magoli. Na na uhakika kwa sababu kuna chuma kimeingia kinaitwa Ateba, magoli yatapatikana tu kwa wingi na yatapatikana kwa kutosha.
Bana, goalkeeper clean sheet ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Pako salama pale?
Yule afananishwi na golikipa wa aina yoyote Tanzania.
Hata Mdaka Mishale.
Hata na Mdaka Mishale yuko wapi? Kuna Mdaka Mishale sasa hivi labda Mdaka Fimbo. Hakuna, yule ni Mdaka Fimbo. Bado hajafikia. Kwani Diarra tangu aingie nchi kashawahi kumpiga mchezaji yoyote kanzu? Ashawahi? Niambie, ashawahi kumpiga mchezaji yoyote kanzu? Ameshawahi? Golikipa wetu leo amepiga pasi 16, hakuna hata pasi moja iliyopotea. Tena ya mipira mirefu. Umeelewa? Diarra sasa hivi anachokifanya anabutua butua mpaka wakutane na vitimu vidogo vidogo kama kile walichocheza nacho jana, ndio Diarra anafanyia, anaonyesha utulivu. Akikutana na timu ambayo inafanya gigging press juu mbele, Diarra huanzishi mipira. Si umeona mechi ya Simba na Yanga ile kapiga mipira minne tu. Yaani kaanzisha mipira minne tu mbele nani nyuma huko. Lakini yote alikuwa anapiga wapi? Anapiga mbele. Lakini muangalie Musa Kamara katulia, anatuliza timu, ana uwezo wa kuchezesha timu na ana jicho. Timu inashambulia anatoka mpaka nje ya 18 na yeye anaakti kama mchezaji wa 12. Mwaka huu tuna golikipa Sweepers, yule ndo golikipa.
Ndio goalkeeper mwenyewe. Valentino Mashaka, goli lake la kwanza kabisa.
Anaitwa Bui.
Vipi?
Ndo mchezaji mdogo aliyefunga goli mpaka sasa hivi. Ligi ya Tanzania ina miaka takribani 15, hajatokea mchezaji mdogo ambaye anaweza kucheza na miaka 18 alafu akaipa timu kubwa kama ya Simba ushindi. Lakini leo umeona chuma ya ngapi?
Chuma ya pili leo.
Chuma ya pili, umeelewa eh? Yule Valentino Mashaka ana miaka 18 ndio mchezaji mdogo kuliko wachezaji wote kwenye ligi hii.
Inatoa alama gani kuelekea mchezo unaofuata na ligi kuu kwa ujumla?
Watu wajiandae na waje na makapu. Na ndio maana Simba unaona tunakuja na mabegi ya nini? Ya magoli. Kuna kibegi cha makombe, kuna kibegi cha nini? Cha magoli. Msimu hatuna cha kupoteza.
Mnachukua ubingwa bila shaka kabisa na ubaya bora unaendelea.
Yani no doubt we going to be a champion kwa sababu ukiangalia hata hii misimu mitatu, ukiangalia harakati zetu za kuukosa ubingwa ni wachezaji wetu tu wenyewe, sawa, the way wanavyocheza. Angalia msimu wa nyuma kabla ya msimu wa mwaka jana, tumefungwa mechi moja tu, umeelewa? Tumefungwa game hii game moja tu, lakini huyu alochukua ubingwa akafungwa mechi mbili. Idadi ya magoli sisi tuko juu kuliko wao. Kwa hiyo ni mipango mipango, wanafungwa na Kagera, refa anafanya nini? Anakataa goli la Chirwa. Na ukija msimu uliokwisha tumefungwa mechi tatu. Mechi za dili zile mbili na mechi moja na Prison nao vile vile ni nini? Ni dili. Lakini ukiangalia Simba misimu yote mitatu tuliokosa ubingwa, hatujafungwa kihalali, lakini msimu huu tuna jambo letu. Bosi amerudi, baba amerudi nyumbani, we going to feed good and nice food.
Watoto mnakula, mna enjoy.
Watoto tunakula. Na nilishawaambia baba akirudi nyumbani siku ya Jumapili lazima chakula kiwe bora kwa sababu baba hataki aibu.
Nikushukuru sana Kibi.
Asante sana.